Yes, buheri na uhari gani mtazamaji wa Bona TV, karibu tena katika kilinge cha kimichezo. Mimi ni Golden Boy ambaye nimekuletea kilinge hiki. E bwana, leo bwana katika ukurasa wa Instagram wa shirikisho la mpira wa miguu Tanzania, nikiwa na maana TFF, wametoa ufafanuzi wa kile kitandawili ambacho kilikuwa kinaulizwa na mashabiki wa soka pamoja na wapenzi wa soka la Tanzania juu ya usajili wa winga wa klabu ya Young Africans ambaye alitokea katika klabu ya RS Berkane, si mwingine ni TK Master Tuisila Kisinda, ambaye usajili wake bwana ulikuwa na jinamizi kubwa sana ambao ulikuwa unawazungusha mashabiki na wapenzi wa mpira wa miguu Tanzania kujua ni lipi sahihi, ni lipi ambalo litakuwa ni hatima ya mchezaji Tuisila Kisinda. Shirikisho la mpira wa miguu Tanzania kupitia ukurasa wake wa Instagram kuna taarifa wameutuma muda mchache uliopita juu ya usajili huo, na taarifa hiyo inasomeka kama ifuatavyo. Kwanza imeandika kwamba taarifa: Kamati ya Sheria na Hadhi ya Wachezaji ya Shirikisho la Mpira wa Miguu Tanzania ndani ya mabano TFF imepitisha usajili wa Tuisila Kisinda, mchezaji wa Yanga, baada ya klabu hiyo kumuhamisha mchezaji wake wa kigeni Lazarus Kambole. Taarifa hiyo inaendelea kusomeka kwamba awali kamati hiyo ilizuia usajili wa Kisinda licha ya kuwa ulifanyika ndani ya dirisha ya usajili, kwa vile tayari Yanga ilikuwa na wachezaji 12 wa kigeni. Licha ya changamoto hiyo, pia Kisinda aliomba hati ya uhamisho wa kimataifa ndani ya mabano ITC ambayo tayari imepatikana. Taarifa hiyo inamalizika kwa kusomeka kwamba hivyo kwa kumhamisha Kambole imepata nafasi ya kumsajili Kisinda kama ilivyokuwa imeshauriwa huko nyuma. Kwa mujibu wa kanuni ya 62 ndani ya mabano kifungu cha kwanza ya Ligi Kuu toleo la mwaka 2022, klabu inaruhusiwa kusajili wachezaji wa kigeni wasiozidi 12. Taarifa hiyo ikamalizika kusomeka kwamba Kambole amejiunga na timu ya Wakiso Giant inayocheza Ligi Kuu ya Uganda na tayari TFF imetoa ITC. Clifford Mario Ndimbo, afisa habari na mawasiliano TFF, Septemba 15. Kitendawili tega tega ni kutege, Tuisila Kisinda sasa ni Young Africans rasmi. Ni kwamba Lazarus Kambole ameungana na klabu ya uko nchini Uganda, ambapo inaeleza kwamba ndio amefanya Tuisila Kisinda kusajiliwa katika kikosi cha Wekundu wa Msimbazi Simba. Hiyo ni taarifa kamili kutoka katika peji ya Instagram ya Shirikisho la Mpira wa Miguu Tanzania ambayo imetolewa na mkuu wa idara ya habari Clifford Mario Ndimbo, ambapo ikieleza kwamba Tuisila Kisinda tayari usajili wake umekamilika ndani ya kikosi cha Young Africans, na lile gugumizi ambalo lilikuwa linaendelea kwa wapenzi wa soka Tanzania juu ya hatima ya Tuisila Kisinda ni kwamba wazi kabisa Tuisila Kisinda atakuwa anatumika ndani ya kikosi cha Yanga ndani na nje ya mipaka ya Tanzania. Ni kana maana hata ile ITC ya kigeni ishapatikana, ni kana maana shirikisho la mpira wa miguu Tanzania washawapa. Hapo katikati bwana kulikuwa kuna mkanganyiko. Yanga wanasema wanamhitaji Kambole wampumzishe, abaki katika klabu yao lakini apumzike, lakini Tuisila Kisinda anaenda kuvaa viatu vyake. Lakini shirikisho la mpira wa miguu Tanzania ilishika hatamu ama ilishikilia pale ambapo ilishikilia na kusema haiwezekani Tuisila Kisinda akawepo ndani ya kikosi cha Young Africans kama mchezaji wa kigeni, kwa sababu angekuwa anaongeza orodha ya wachezaji wa kigeni ambao wanacheza ndani ya klabu hiyo wakitimia 13. Na sasa imekaa sawa, ni kwamba Young Africans wameachana na Lazarus Kambole na amejiunga huko nchini Uganda, na Tuisila Kisinda rasmi atakuwa ni mchezaji wa Young Africans na atacheza katika michuano yote kwa sababu ITC yake ishakamilika. Bila shaka yote ni taarifa njema kwa wapenzi wa mpira wa miguu Tanzania, hususan wale mashabiki wa Young Africans juu ya winga huyo Teresa Tuisila Kisinda. Kauli za watani zinaeleza kwamba Joash Onyango yupo tayari, Tuisila Kisinda yamekaa sawa. Kwa heri na kuwa na usiku mwema. Mimi ni Golden Boy, tukutane muda na wakati mwingine. Hiki kilikuwa ni Kilinge cha Kimichezo. Usisahau kusubscribe Bona TV, lakini pia kufollow na kucomment katika peji zetu za Instagram, Twitter na Facebook. Kote kunatupata kama Bona TV. Kwa heri.